Kwa nafanya utaratibu wa maandalizi wa kwenda Israeli.
Nikaungane na Waisraeli wenzangu katika Bwana ili kuletea ushindi Israeli. Mimi si nabii wa uongo. Mimi ni nabii wa Bwana. Bwana anafanya kazi ndani mwangu na anajidhihirisha.
Lakini siku hizi Nabii Komando Mashimo hautoi nabii kama zamani. Unakumbuka kabisa Nabii Komando Mashimo miaka kadhaa iliyopita ulikuwa uko moto kweli kweli, ulikuwa uko on fire, ulikuwa ukitoa nabii mbalimbali na wengi walikuwa amini na kusema kwamba huyu kweli Nabii Komando Mashimo. Lakini kwako sasa hivi hatuoni nabii ukitoa nabii. Labda kuna jambo gani ambalo ama mambo gani ambayo yamechangia Nabii Komando Mashimo sasa hivi kusimama kutotoa nabii kwa watu ama kwenye taifa?
Mimi sio nabii wa uongo. Ningekuwa nabii wa uongo ningekuwa naendelea kutoa.
Unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nimtafute Nabii Komando Mashimo baada ya vita baina ya Israel na Palestina vinazidi kutokota na hali inazidi kuwa ni mbaya kweli kweli. Nikaona nimcheki hapa Nabii Komando Mashimo, yeye kama mtumishi wa Mungu, yeye kama nabii aliona mwelekeo wa Israeli ama vita hiyo ya Israeli baina ya Palestina ama imekaaje hii. Kwa hiyo mambo mengi Nabii Mashimo atazungumza kwa mara ya kwanza kwenye PTV Tanzania. Komando Mashimo, shalom.
Shalom, shalom, mambo vipi?
Salama kabisa, habari za maisha?
Maisha ni mazuri, namshukuru Mungu kwa kuwa ni Mungu anayepiga ngurumo.
Nimekuja kwako tuzungumze kidogo. Vita baina ya Israel na Palestina vinazidi kupamba moto, vinazidi kutokota, mambo ni moto, mambo ni kidogo sio poa. Nikaona Nabii Mashimo uzungumze kidogo, unaona nini vita baina ya Israel na Palestina?
Na hapa nilipo nilikuwa najaribu kuwasiliana na ubalozi wa Israeli pale Kenya ili nipate neema hata ya kwenda ili kuungana na Israeli, sababu Israeli ni taifa la Mungu na Mungu anasema kwamba yeyote atakaye libariki atabarikiwa, atakayelaani atalaaniwa. Palestina wameipiga, wameivamia kwa namna yao. Sasa hiki ni kipindi chao cha kupigwa. Kwa na mimi kwa kuwa mimi ni Mwisraeli kwa nafanya utaratibu wa maandalizi wa kwenda Israeli.
katika roho,
Mmempata zuri ili nikaungane
na jeshi la Bwana. Kumeelewa vizuri, ili kuifuta kabisa Palestina. Ninawezekana.
Una tayari kabisa unafanya mikakati ya kwenda Israeli?
Ya, nimekuwa na wasana ubalozi wa Israeli pale Nairobi, na bahati nzuri nimepata mwelekeo mzuri. Kwa hiyo bado kuna mambo kadha kadha niyakamilisha ili kiwezekana basi nikaungane na Waisraeli wenzangu katika Bwana ili kuletea ushindi Israeli. Yes.
Kuna wengine ambao wanakupinga muda mwingi sana Nabii Komando Mashimo, na haya tunayozungumza kuhusu vita baina ya Israel na Palestina, kuna watu wengine ambao bado wanakuona Nabii Komando Mashimo kama haupo serious na kitu ambacho unakizungumza.
Hata ile vita ya Ukraine na Russia walisema hivyo hivyo, lakini mbona nilienda na balozi wa Ukraine alinipokea vizuri pale Nairobi, tukapanga mipango mizuri, hapakuwa na shida. Wanasema wao, ila mimi nachukua hatua. Unajua mimi siishi kwa maneno ya watu, wala simtumikii Mungu kwa maneno ya watu. Ninafanya sehemu yangu kama jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyoniamuru kufanya. Kwa nayafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Yeah.
Labda kwa mtazamo wako bwana nabii wa Mungu Komando Mashimo, unaonaje pale unapoona jeshi la Israeli linajiandaa sasa kwenda Gaza kupitia ardhini? Labda wewe unaona nini hiyo?
Nachoona kwamba Palestina inaenda kugeuzwa ndani nje, nje ndani. Wao ndio wamechokoza moto, na Israeli ni jeshi la Bwana. Hakuna taifa la kuiangusha Israeli. Yeah.
Hakuna taifa la kuiangamiza Israeli
aliyepo duniani.
Labda wewe uliona nini Nabii Komando Mashimo? Uliona nini we kama nabii?
Mimi sikuona unabii wowote.
Kuona we kama nabii?
Sikuona unabii wowote juu ya uvamizi huo. Unajua siwezi kusema kama niliona. Kama niliona ningekuwa nimeshasema kabla. Kwa hiyo utakuta sasa mimi niliona ile bana. Mimi sikuona. Wala sikupata ufunuo huo kwamba Israeli inaenda kuvamiwa, kushambuliwa, sikuona.
Kufunuliwa.
Sikuona ufunuo huo. Kwa hiyo siwezi nikadanganya watu kwamba niliona. Mimi sikuona huo. Ningeliona kabla ningewaambia watu na Israeli pia. Na anayozungumza hapa ni maono yangu, wala sio unabii, wala sio ufunuo, ni maono, yani ni mtazamo wangu. Yes.
Lakini siku hizi Nabii Komando Mashimo hautoi nabii kama zamani. Unakumbuka kabisa Nabii Komando Mashimo miaka kadhaa iliyopita ulikuwa uko moto kweli kweli, ulikuwa uko on fire, ulikuwa ukitoa nabii mbalimbali na wengi walikuwa amini na kusema kwamba huyu kweli Nabii Komando Mashimo. Lakini kwako sasa hivi hatuoni nabii ukitoa nabii. Labda kuna jambo gani ambalo ama mambo gani ambayo yamechangia Nabii Komando Mashimo sasa hivi kusimama kutotoa nabii kwa watu ama kwenye taifa?
Mimi sio nabii wa uongo. Ningekuwa nabii wa uongo ningekuwa naendelea kutoa hata ya uongo. Mimi ni nabii wa kweli. Nasubiri Mungu akisema ndo nasema. Unajua taifa la Tanzania limekuwa na masikio ya kutokusikia. Mambo mengi nimesema lakini wanayapuuzia. Yakishatokea matatizo Tanzania, mambo ya kijinga Tanzania, ndipo anasema Mashimo alisema. Kwa muda mwingine Mungu ana wakati wa kunyamaza ili awaache kama ni taifa wafanye mawazo yao, watumie akili zao, na Mungu afanye wakati wake kwenye majira yake. Ya, kwa hiyo ndio maana uone labda unabii mkubwa uliopo sasa hivi ni wa Simba na Yanga tu.
Kwa hiyo sasa hivi unatabiri mambo ya mechi tu.
Sio tabia, huo upo wazi. Na bahati nzuri mimi ndio Simba nimeipandisha, nimeifanya kileleni.
Wewe ndio umeipandisha.
Nimeweka kileleni Simba. Lakini mpaka sasa viongozi wa Simba hata mmoja hajashtuka kusema nabii tunashukuru au mchungaji tunashukuru kwa jambo hili, kwa maneno yako matamu. Sababu kabla ya ligi niliwaambia kabisa kwamba Simba itachukua makombe ya ligi hii 2023 na 24. Niliambia itachukua makombe yote, nitaongoza kwenye ligi hata ya kimataifa. Kitu ambacho kimetokea, Simba wamepokea neno lakini mpaka leo hawajashukuru. Ambapo sasa kama watu wa Yanga wakiacha ujinga, baadhi yao hasa viongozi, wakaileta ile sadaka ambayo niliwapa ushindi wa timu ya Marumo ila South Africa, na ile nataka viongozi watoe. Wakitoa ile sadaka nitawafungulia milango, nitairudisha Yanga kuwa kinara wa ligi hii. Ufunguo wa kuifanya Yanga ipande ngazi zake nazo, nayo ngazi ya kuifanya Yanga ipande ikaongoza hiyo ligi. Nimemsikia pia msemaji wa Simba anavyojimambafai akizani wamefanya kwa akili zao.
Yule Medi Medali.
Medi, na nimtagi pale kwenye akaunti yake ambaye nitafute. Na tarehe 20 na mechi. Ijumaa na mechi. Sina timu gani ya nje ile. Umeelewa vizuri? Kwa kabla hawajaenda kwenye ile mechi, wahakikishe viongozi wa Simba wananiona. Mmepata vizuri? Wasiponiona tarehe 20 ya mwezi wa 10 watapigwa, watapigwa na watabweka kama paka aliyekamatwa mkia. Watabweka, wow, wow, watachapwa
Paka akishuka mkia analia
sana, kwa sababu uhai wa paka uko kwenye mkia.
Hapo kashikwa hapo.
Kashikwa hapo. Mimi nawaangalia tu. Naona anajua mafai, mara anaambia watu mashabiki wa Simba sasa hii ni agizo, msongelee mambo ya ligi sababu tuko juu. Siku zote aliye juu haga anashuka. Kwa Yanga akipata akili ya kwete ile sadaka au watu wa Azam, sababu nilisema kwamba Yanga atakuwa ni mshindi wa tatu kwa ligi hii, sababu Yanga bado ana tamko langu la laana, sababu ya kukataa kutolea sadaka ya nilipowapa ushindi wa timu ya Marumo. Niliwaambia kwamba watashinda goli 2 hapa kwa Mkapa, goli 2 watashinda wapi? Watashinda wapi? South Africa. Kwenye zile 10% Zawadi ya Mheshimiwa Rais 10% ni ya Mungu ambayo ataileta kwangu. Walivyoshinda kule wakazani akili zao. Ndio maana mwisho nikafanya mkutano wa vyombo vya habari ya kuinawa Yanga. Na niliinawa, nilifanya vibaya. Na hata ile kombe la Afrika walitoka chukua Yanga sababu ya ujinga wao baadhi yao. Na kuzalau haya yakawatokea hayo. Kwa hiyo sasa hivi Yanga ni namba 3. Kwa hiyo Yanga wakifunguka akili wakazani wakafikiri jamaa waonje tu wanjaribu tu.
Sasa hivi Yanga imefungwa akili.
Yanga imefungwa akili na ufahamu.
Imeshikwa.
Imeshikwa. Kwa Yanga wakikubali kujua mimi ni nabii, ni mtumishi wa Mungu, wanipe milioni 2 yangu.
Milioni 2.
Ile ya ushindi wa Marumo nitairudisha, nitaongoza ligi hii. Simba soko juu. Na neno langu imeweza kutimia kwamba Yanga ni washindi wa 3 kwa sasa hivi. Washika namba 3. Kwa mimi nitawapandisha Yanga. Watashika namba 1, uwezo nao. Na uwezo kupandisha Azam wakashika namba 1. Kama wakiona thamani yangu.
Kama thamani yako ikionekana, una uwezo wa kuipandisha Azam ikawa namba 1 pale juu kileleni.
Ikawa kileleni, nikachukua kombe yanayobakia na naweza nikaipandisha Yanga ikabaki kileleni. Mimi si nabii wa uongo. Mimi ni nabii wa Bwana. Bwana anafanya kazi ndani mwangu na anajidhihirisha.
Yeah. Wengi hawaamini unabii wako, mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo. Wanakuona kama comedian Nabii Komando Mashimo.
Haina shida, ndio maana waache ndio kuona hivyo. Lakini namshukuru Mungu kuna watu ambao wanaona ninachokifanya na wananiamini. Of course nina magrupu kama 5 la watu waliko Ujerumani, Marekani, Ufaransa. Mmepata vizuri.
Kuamini hao.
Wananiamini hawa. Na ndio maana naendelea vizuri na nakuwa baraka kwao, na waombea vizuri, wanafunguliwa, wanabarikiwa na wanatoa sadaka nzuri.
Hebu niambie Nabii Komando Mashimo, kuna tofauti gani kati ya kuaminiwa na watu wengi ama kuaminiwa na watu wachache?
Kubwa sana. Ukiaminiwa na watu wachache, Mungu anajidhihirisha.
Ukiaminiwa na watu wachache, Mungu anaonekana.
Na ndio mimi napenda watu hata wawili akiniamini, Mungu anatembea ndani mwao. Huna haja kuamini watu maelfu, sababu shetani yuko ndani ya watu maelfu. Kwa hiyo sio niamini, tayari shetani yuko ndani yao
ambao hawakuamini Komando Mashimo,
ambao mimi hawaniamini. Yeah, kwa ndio maana mimi tu niwaambia tena Yanga nina uwezo wa kuweka ngazi nikawapandisha.
Tunapozungumza hapa watu zaidi ya 1200 Israel wameshapoteza maisha. Labda Nabii Komando Mashimo,
Na bahati na majeshi, jeshi la Palestina la kipumbavu sana. Sababu hawa ndio wanaosababisha matatizo kwenye nchi yao. Watu walikuwa wanatia wanaangamia. Kichwa kinawasha kitu gani? Kinachowasha kwenda kushambulia Israeli.
Wale Palestina.
Hilo kundi la Hamas na nini? Ina maana Palestina kama wana akili, wakamate Hamas yote, wawatie chini ya ulinzi, wakabidhi kwa Israeli.
Amani.
Na amani. Wasipofanya hivyo kazi bado watakufa watu wengi sana.
Kuna watu wengi wanazidi kupoteza maisha. Labda kwa mtazamo wako Nabii Komando Mashimo, kwa hii vita baina ya Israel na Palestina, labda taifa letu la Tanzania linajifunza nini hapo?
Kwa hiyo nivipongeze vyombo vya ulinzi na usalama kwa Tanzania kwa sababu viko makini na wananchi wengi si wajinga Tanzania. Wameshafunguka, wanajua kwamba hiki chama kingine cha upinzani vina lengo ya kuwapoteza Watanzania. Yeah.
Sasa, umeniambia kwamba uko tayari kabisa unafanya maandalizi kwa ajili ya kwenda Israeli, la sivyo utaenda Kenya kwenye ubalozi wa Israeli, au sio?
Nina mazungumzo na ubalozi wa Israeli nchini Kenya.
Mazungumzo yameshaanza.
Yameshaanza. Kwa hiyo yakishafikia tamati nzuri na Mungu akaniruhusu kwenda Israeli nitaenda.
Unasubiri kibali.
Kibali cha Mungu.
Labda huduma yako sasa hivi inakwendaje, mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo? Huduma yako inakwendaje?
Huduma kwa sasa, kanisa toka lilivyokuwa limebomolewa pale, kwa hiyo sasa sina huduma inayoendelea. Sasa ninachokifanya tunahubiri injili hapa stendi, hapa Mbezi stendi nahubiri injili. Ila kama kuna watu ambao wataona kwamba ninastahili, mwenye milioni 10, 20, akasema mchungaji, naomba nikufadhili sasa kwa pesa hii ukafanye kazi ya Mungu, nitashukuru sana.
Unategemea sasa hivi kama mtu ajitokeza kupe msaada?
Akisapoti nitawasha moto mkubwa sana, maana Mungu kwangu ameinvest kitu kikubwa sana.
Muda mwingi sana tunakuona mtumishi wa Mungu Komando Mashimo uko kule Arusha kwa Nabii Mkuu Jodevi. Labda kule kuna nini kikubwa zaidi?
Kule lazima niende, sababu nabii mkuu ni baba yangu wa kiroho, amekuwa baraka kwangu, amekuwa ni baba mfano kwangu, amekuwa ni faraja kwangu.
Na amekuwa ni faraja pia kwa Watanzania. Yeah.
Shukrani sana Nabii Komando Mashimo.
Asante, barikiwe sana.
Piga maombi kidogo Israeli.
Haina sababu ya maombi. Sababu Israeli ni taifa la nini? La kinabii. Mungu amelikumbatia.
Bwana, huyo ni mtumishi wa Mungu Nabii Komando Mashimo amezungumza kuhusu vita baina ya Israeli na Palestina vinazidi kutokota kweli kweli na mambo yanazidi kuwa ni mengi kweli kweli. Kwa hiyo nadhani mtazamaji umeenjoy kabisa mazungumzo, lakini pia unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania. Shukrani sana.
Asante sana.
Unafuatilia PTV Tanzania